Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, uko poa, uko freshi kabisa, mambo yako mishe zinaenda. Leo ni Alhamisi nzuri kabisa ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019. Siku kama zimefanana hivi, tarehe kama zimeendana, si ndio? Tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019 ni Throwback Thursday. Kuna tukio gani ambalo umewahi kulifanya miaka ya nyuma na hata ukikaa siku ya leo hivi unasema kwamba umekuwa mtu mzima, ila ukikumbuka unasema da, kweli utoto ni kitu kingine sana. Na hata ukimwona mtu anafanya unabaki unafurahi tu. Yaweza kuwa labda kama ni mtoto wako, mtu aliye chini yako, ungeweza kumwadhibu, lakini unasema hata mimi hichi kitu nilikifanya, lakini ni ujinga tu na utoto ambao ulinipitia. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Mimi nayo mengi wewe, nikianza kukuhadisia hapa simalizi. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 9 mwaka 2019, na maanisha Jumapili hii, atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kulitumikia taifa lao la Tanzania. Mimi pamoja na wewe Watanzania wenzangu na hata wasiokuwa Watanzania, kila mtu anatamani hata pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuja kumchukua, haya ameacha alama kubwa katika taifa lake. Miongoni mwa watu ambao bado wanaendelea kuitangaza nchi yetu ya Tanzania ni Diamond Platnumz. Dunia nzima inamtambua Diamond na kusema kwamba anatoka Tanzania. Wakianza kujaji pale nchi aliyotoka watasema anatoka Tanzania. Kama ambavyo umetazama juzi ilivyoanza michuano ya UEFA Champions League, Mbwana Ali Samatta amekuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kucheza katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ni jambo kubwa sana, ligi ya mabingwa barani Ulaya, kumuona anacheza kule UEFA Champions League. Kila mtu amemsifia, na kitu kizuri ni kwamba ametunyanyua kidedea akafunga goli, Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye UEFA Champions League. Congratulations for him. Sasa namna ambavyo Mbwana Samatta anaitangaza Tanzania ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akiitangaza Tanzania, lakini anaenda ana perform katika nchi tofauti tofauti, ana perform na Tanzania. Wewe kama Mtanzania hujisikii fahari kumuona na perform sehemu kubwa kama pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa pale, anatoa burudani fulani vihevi, burudani ya kizazi, na we uwe ni miongoni mwa watu ambao wataweza kutazama lile tamasha namna ambavyo ana perform. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufanya hicho kitu. Kuna baadhi ya watu ambao wameanza kutoa komenti zao na kusema kwamba anamuiga Harmonize, ameona Harmonize alipata watu, anaona Harmonize amefaidi. Oh my God, why? Kwani tunakuwa wa kwanza kujaji kabla hatujajua? Yaani we kabla hata chakula hujakila unaanza kusema chakula chako kibaya. Umeonja ukasikia ladha, ndugu yangu, pata ladha yake kwanza ujue. Saa nyingine tu ni rangi ya chakula iliyopo nje, lakini mle ndani chakula kitamu. Watu wamecomment sana. Comment zimekuwa ni nyingi katika post ya Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba atakuwepo tarehe 22 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kila mtu akaanza kusema unajua Harmonize last week alikuwepo pale. Kama unakumbuka ulikuwa ni mchezo kati ya Tanzania na Burundi ili kuweza kufuzu kuelekea kombe la dunia 2022 Qatar. Kama unakumbuka aliweza kuenda pale, ndio ilikuwa siku ambayo amefunga ndoa. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9. Tarehe 8 alifunga ndoa, tarehe 9 akaenda pale uwanja wa Taifa. Na hakuwa kama vile ni miongoni mwa list ya performer kwa sababu ilikuwa ni tamasha la mpira kama ambavyo litakuwa hili ambayo Diamond atakuwepo pale, ingawa kuna tamasha lingine litakuwa limeingiliana pale ndani. So Harmonize alienda kutazama mpira kawaida. Tuliposhinda kila Mtanzania alikuwa ni mwenye furaha kiukweli. Harmonize alishindwa kuzuia furaha yake, akatoka kule jukwani ambapo alikuwa amekaa, akashuka chini, akaanza kuwaimbia watu. Mwanzoni wataka kumzuia, lakini baadaye wakamruhusu akaweza kuwaimbia watu. Kwa hiyo ilikuwa it's so fun, na baadaye watu wakaanza kumkimbilia nini na nini. Kwa hiyo sasa watu walivyoona Diamond Platnumz pia amepost katika ukurasa wake wa Instagram, watu wakasema huyu Diamond huyu kamwiga Harmonize. Twende turejee katika ile post ya Diamond Platnumz, alafu tutapata kile ambacho nakimaanisha, kwa sababu kila mtu amekuwa akitoa mtazamo wake. Lakini jambo zuri sana kuona mtu analitumikia taifa lake la Tanzania, na si tu Mtanzania yote, mtu yoyote wa taifa lolote lile anatamani siku moja ndugu zake wa taifa lake wawe ni wenye furaha kupitia yeye. Ukweli uongo? Kweli bwana. Kama ambavyo nafahamu, siku ya tarehe 21 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 9, namaanisha kesho kutwa, pale Samora Stadium katika mkoa wa Iringa kutakuwa kuna ile Wasafi Festival 2019. Kama ambavyo nafahamu, Wasafi wamekuwa wakialert na kuposti baadhi ya posta kwamba fulani atakuwepo, fulani fulani atakuwepo. Kwa hiyo Diamond atakuwa kule Samora Stadium siku ya tarehe 21. Na show nyingi wanapomaliza wanakuwa na zile after party, lakini kwa watu wa Iringa after party haitopatikana. Diamond atakuwa amerejea Dar es Salaam. Aliposti picha zake, amependeza kiasi fulani, amepiga na begi yake, amepiga nguo fulani vikali, jinsi yake matata na raba fulani ya kizazi sana, mzee wa kutupia, si unajua zile. Alafu akaandika hivi: kwa upendo wa nchi yangu na heshima kubwa kwa waziri wangu Dr. Harrison Mwakyembe, Wizara na Baraza la Sanaa na Tamaduni, Jumapili hii tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2019 nitakuwepo Uwanja wa Taifa katika tamasha la sanaa na tamaduni. Hivyo baada tu ya kumaliza kuperform Samora Stadium kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019 siku ya Jumamosi Iringa, asubuhi yake Jumapili, kijana wenu nitatua Dar es Salaam kuhakikisha pale Uwanja wa Taifa balaa linakuwa zito. Ndugu zangu wa Iringa, poleni, hatutokuwa na after party tena ilotakiwa ifanyike siku ya Jumapili. Hivyo tutakuwa na show moja tu pale Samora Stadium tarehe 21 mwezi wa 9 Jumamosi hii, ili kijana wenu kesho yake Jumapili niwe Dar es Salaam kufanya balaa la dunia. Akawa ameandika vile akiweza kuwafahamisha mashabiki zake wa mkoa wa Iringa kwamba ile after party ya tarehe 22 siku ya Jumapili haitofanyika kwa sababu ambazo amezielezea. Akasema atakuwa Uwanja wa Taifa kwa ajili ya ile tamasha la sanaa na tamaduni. Lakini nikufahamishe kwamba tarehe 22 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2019 majira ya jioni pale katika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa tunapaita hivyo, kutakuwa kuna mtanange mkali dhidi ya Taifa Stars pamoja na timu ya taifa ya Sudan. Na michuano hii inaitwa Chani, ni michuano ambayo inashirikisha wachezaji wa ndani tu. Kama unakumbuka, ndio hii michuano ambayo tuliweza kumpiga Mkenya tukamuondoa kwa mikwaju ya penalti, na mtu ambaye aliweza kutuokoa alikuwa ni Juma Kaseja katika michuano hiyo. Achilia mbali mchuano ambao tumecheza juzi na Burundi, ule ni wa kufuzu kombe la dunia 2022 kule nchini Qatar. Lakini kabla ya hapo, kama mnakumbuka, kuna michuano ambayo tulicheza ambapo kama unakumbuka walivyokuja hapa nyumbani kwetu wa Kenya tulitoa nao draw, na tulivyoenda kwao tukaweza kufuzu kwa mikwaju ya penalti, Juma Kaseja kama ametuokoa. Na hii michuano ya Chani yenyewe inakuwa inashirikisha wale wachezaji waliopo katika timu za taifa za ndani. Kwa hiyo Taifa Stars ambayo itaperform Jumapili hii, hutomuona Mbwana Ali Samatta, hutomuona Thomas Ulimwengu, hutomuona Himid Mao Mkami, sijui kina Simon Hepgod Msuva, kina Farid Musa, kina Adi Yusuf, hutowaona. Watu ambao utawaona ni wale watu ambao wanacheza timu za ndani. Kumuona Hassan Ramazan Kesi usitarajie hilo, na hawatosafiri kuja Tanzania, ila utamuona Gadiel Michael Mbaga, utamuona Ibrahim Wajib, utamuona Faisal Salum, utamuona Thomas nani Jonas Mkude, wachezaji labda wa Simba ambao waliitwa katika kikosi. Kuna wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Lipuli, wachezaji wa Mtibwa, sijui wachezaji wale wote ambao wanacheza timu za taifa za ndani. Yani wanacheza timu za ndani, inamaanisha kama hivi vilabu ambao vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, wale wachezaji ambao waliitwa na kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Bwana Etienne Ndayiragije ndio utakaowaona wanaenda kushiriki katika michuano hii ya Chani. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwepo pale tarehe 22 ni hiyo michuano ya kuweza kufuzu Chani, na ikitokea tukampiga Msudan basi tumefuzu katika michuano hiyo, na tunatarajia kuucheza tarehe 22 mwezi huu wa 9 mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam almaarufu kwa Mkapa. Sasa miongoni mwa watu ambao watatoa performance kali itakuwa ni Diamond Platnumz, na michuano inaanza jioni, kwa hiyo pale mapema mapema Diamond ataperform. I remember tulivyokuwa tukishindana kuweza kufuzu kwenda AFCON, tulivyocheza na Uganda, tuliona namna ambavyo watu wasanii walijitoa kuweza kushiriki ile mechi. Kiukweli ndio maana tulishinda. Wanasema mchezaji wa uwanjani kuna wachezaji 11 wa timu yako, wao walioko nje wa 12 unawapa hamasa wale 11 waliopo uwanjani ili kuweza kupata magoli zaidi na kuweza kufanya kazi kile ambacho walifundishwa na mwalimu na hata kupata matokeo bora. Matokeo bora ni kushinda tu, asikwambie mtu. Kudraw, kufungwa hayajawahi kuwa matokeo bora. Matokeo bora ni pale umempiga mtu umemtoa, si ndio? Kwa hiyo wasanii walijitoa sana. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 3 kama unakumbuka, tarehe 24 hadi tarehe naikumbuka kwa sababu tulishinda tukampiga Mganda goli 3-0. Diamond akaanza kumtania Zari akasema kama tuliwapiga magoli ya watoto tutashinda magoli ya uwanjani. That time ndo tetema imetoka, watu walitetema kweli kweli. Tuliona kina Rayvanny walijitoa, kina Pierre, that time ndo ana hits, watu wengi sana ambao walishiriki kuweza kufanikisha lile. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kumuita Diamond.
Hichi ndicho ambacho nikuja kukwambia. Watu wamemshtumu Diamond na kusema kwamba ameona Harmonize alifaidi siku ile pale Uwanja wa Taifa, ameamua naye kuahirisha show yake ili aweze kuja Uwanja wa Taifa. Diamond hajajipeleka. Diamond ameitwa na Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Akasema kabisa, kuna video clip ambayo ameongea, akasema nimempigia kijana wangu ambaye anafahamika ni star wa dunia nzima, Afrika Mashariki na Tanzania nzima, star ambaye anaitangaza taifa letu la Tanzania, Diamond Platnumz. Nimempigia simu na ana tamasha lake Iringa, nimemwambia airisha. It means kwamba atafanya ile Wasafi Festival siku ya tarehe 21 pale Samora Stadium. Kesho yake ile after party ambayo ilikuwa ifanyike na sijafahamu ingefanyikia ukumbi gani pale mkoani Iringa, haitofanyika kwa mujibu wa Diamond Platnumz ambapo amesema atarejea Dar es Salaam. Ingefanyika, lakini waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akamwambia kijana, rejea Dar es Salaam. Tayari timu nzima ya Wasafi imetua kule mkoani Iringa. Diamond Platnumz sasa hivi posti zake anaposti akiwa mkoani Iringa, yuko yeye, Madee, Babu Tale na watu wengine ambao ameongozana nao. Sasa akamwambia ukimaliza hicho cha tarehe 21, Iringa hapo ni karibu, panda ndege rejea Dar es Salaam, wape burudani wa Tanzania wenzio. Kwa hiyo sasa wale ambao walikuwa wanasema kwamba ni kama vile Diamond amemwonea wivu Harmonize sijui nini na nini. Kwa hiyo na imani pia hii ni show ambayo itaweza kushirikisha wasanii wengi, kwa sababu waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe amesema watakuwepo kina Lina, watakuwepo kina Barnaba, watakuwepo kina Rich Mavoko. Sasa tunakuja tena tunamuona Rich Mavoko na Diamond Platnumz wanafanya burudani katika tamasha moja. Tamasha la mwisho kufanya burudani pamoja Rich Mavoko pamoja na Diamond. That time Rich Mavoko yupo Wasafi, up to now hayupo Wasafi, na Harmonize pia najua atakuwepo. Kwa hiyo wataperform pia pamoja. Kwa hiyo tutashuhudia burudani fulani vya kizazi. Kwa wakazi wa Dar es Salaam si mbaya ukaweza kuanza kuandaa kiingilio chako ili uweze kuhudhuria. Utapata burudani mbili. Utaweza kutazama mpira ambao utaonyeshwa kuanzia majira ya saa 1 jioni, lakini pia utaweza kuangalia burudani ambayo itatolewa na kina Simba, kina Rich Mavoko, kina Lina, kina Barnaba, kwa mujibu wa Dr. Harrison Mwakyembe ambavyo ameelezea. Akatolea mfano kule nchini Uganda, akasema matamasha kama makubwa au michuano mikubwa kama hii, wenzetu Uganda unakuta wasanii wakubwa nchini kwao wameenda kuisupport timu yao ya taifa, wameenda kusupport Wizara ya Habari. Kwa hiyo sisi kina nani tushindwe kwenda kulisupport Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, tushindwe kwenda kuisupport Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo na kusupport Watanzania wote ambao wamejitoa ili kuweza kuona tunafuzu katika michuano hiyo ya CHAN, na tamasha la tamaduni la sanaa na tamaduni inaweza kufana kiasi kikubwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nimekuletea. Wale ambao mlikuwa mnamdhihaki na kusema Diamond amejipendekeza au ameona Harmonize anafaidi, basi hajafaidi chochote wala hajajipendekeza, ni vile ambavyo amepewa heshima. Unajua pia kuitwa na wizara ni jambo la heshima. Juzi Harmonize aliitwa kuperform kwa rais, watu wakatoa maneno yao kina Dudubaya, wengine wakamtukana, wengine wakafanya nini. Sasa Simba naye ameitwa, jamani, wenye kutukana mumtukane na yeye, hamuwezi. Haya, wanaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema na mshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ambayo unapiga, muumba mbingu na ardhi, kwani yeye ndiye ambaye anakuwa anatubariki katika maisha yetu. Tusikose kumuomba Mwenyezi Mungu na kuombea heri utafutaji wetu ili tuzidi kubarikiwa. Mimi nikutakie siku njema, kwa heri.
Lakini vile vile nimempigia kijana wetu nyota wa muziki barani Afrika na naweza kujitutumua kwamba hata na ulimwengu pia, Diamond, kwamba sasa hapa ndio time ya kuonyesha utaifa, hebu njoo ujiunge na sisi na ana ziara Iringa na atakuwa na ziara siku hiyo, lakini nimwambie vunje ziara kwa utaifa. Nafikiri atafanya hivyo, tutajiunga naye hapa kwa sababu tulipokwenda Uganda wasanii wote top wa Uganda walikuwepo kulipa onyesho lao mvuto wa pekee. Kwa hiyo uhakika na wakina kina Mavoko, kina Lina, kina Barnaba, kina.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.